Shetani hana msaada na mtu. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, niparudia hapo, anasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha waonao tele. Yesu amekuja ili tuwe na uzima. Yesu anaulisha. Bwana Yesu asifiwe. Wabaya wanapopanga mabaya, Yesu anapanga mbinu bora za kuwafanyia ulinzi watu wake. Yanapopangwa mashambulizi juu ya kuharibu duniani watu, tumejifunza asubuhi hapo kanisani, tunasema hivi: wenye ufahamu, wenye akili hawaendi na wakati, wanaukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani anawadanganya watu, anawatazamisha fahari za duniani, wenye ufahamu waliomkimbilia Yesu, Yesu anawaambia, wanangu, lindeni imani, nimekaribia kuja kuchukua kanisa. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa 10 na 11, anawaambia kanisa la Filadelfia, kwa kuwa mumelishika neno la subira yangu, na mimi nitawalinda katika saa inayokuja kuuharibu ulimwengu. Kumbe kuna wakati ambao uko jirani, ulimwengu unakwenda kuharibiwa, dunia inakwenda kuangamizwa, inakwenda kuteketezwa.